Mara baada ya tukimaliza kuaga, mnahitajika hapo kwenye nyumba ya mapadri moja kwa moja. Wageni wetu viongozi mbalimbali kutoka parokia mbalimbali, mkishamaliza kuaga mnahitajika hapo kwenye nyumba ya mapadri. Tangazo muhimu, magari kwa ajili ya kutupeleka Pugu kesho alfajiri yatakuwa hapa kuanzia saa 10 alfajiri. Basi tunaomba tujiini kutoka majumbani ili tuwahi muda tuliopangiwa. Magari yatakuwepo saa 10. Wale wote ambao tumejiandikisha kwenda Pugu. Kwaya.
Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kufuatilia adhimisho hili la misa takatifu ya kumwombea Padri Scaccia wa parokia ya Mtakatifu Monica Matosa hapa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Adhimisho hili la misa takatifu lilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu Padri Scaccia ambaye alikuwa ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Monica Matosa, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na siku ya Alhamisi asubuhi Mwenyezi Mungu alipenda kumuita kwake kutoka dunia hii na kumkaribisha kwenye furaha ya uzima wa milele. Na kwa namna pekee leo parokia ya Mtakatifu Monica Matosa wameandaa adhimisho la misa takatifu maalum kabisa kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu kusudi pale ambapo alikuwa na mapungufu katika maisha yake hapa duniani kwa ubinadamu, Mwenyezi Mungu apende kumsamehe na kumkaribisha kwenye furaha ya uzima wa milele ambako watakatifu wake wanashibishwa kwa uzuri wa sura yake. Basi tuzidi kumwombea mpendwa wetu Padri Scaccia ili pale ambapo alikwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe na kumkaribisha kwenye furaha ya uzima wa milele ambako watakatifu wake wanashibishwa kwa uzuri wa sura yake. Hii ni safari yetu sote, ni safari ya mimi, ni safari ya wewe. Kila mmoja anapaswa kujiandaa na safari hii ili pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuja kumuita na kumtoa kutoka katika ulimwengu huu, basi aweze kustahili furaha ya uzima wa milele ambako Mwenyezi Mungu anapenda kila mmoja awepo huko, ambapo alisema na kwenda kuwaandalia makao ili pale ambapo nilipo mimi nanyi muwepo hapo. Basi tuzidi kujitayarisha sisi ambao bado hatuko katika kanisa hili la wasafiri hapa duniani, ili Mwenyezi Mungu aweze kutuneemesha na kutupa baraka tayari kabisa kwa kuendea ufalme wa mbinguni ambako ndio matarajio ya kila mmoja. Alituambia kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sisi ni wamisionari, hivyo tunapaswa kuutumia umisionari wetu hapa duniani ili kusudi tuweze kuyatayarisha maisha yetu tayari kwa kufikia uzima wa milele mbinguni. Asante, nikushukuru tena ambaye wewe ulikuwa pamoja nasi tangu mwanzo mwa adhimisho hili la misa takatifu la kumwombea Padri Scaccia katika parokia hii ya Mtakatifu Monica hapa Matosa, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na sasa tumefikia ukomo katika adhimisho hili la misa takatifu na tumeshuhudia waamini na viongozi mbalimbali wa halmashauri za walei, mapadri pamoja na watawa walikuwa wakitoa heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Padri Scaccia. Na hivi wote wameshatoa heshima za mwisho na tayari ni maandalizi ya mkesha kwa ajili ya kumwombea mpendwa wetu Padri Scaccia. Na kesho asubuhi majira ya saa 3 itafanyika ibada ya kumwombea katika makaburi ya Pugu kule hapa jimboni Katoliki la Dar es Salaam. Basi kila mmoja anapaswa kumwombea, zaidi sana kuombeana sisi kwa sisi katika safari hii ya maisha ya hapa duniani kusudi tuweze kujitayarisha kufikia uzima wa milele. Niwaalike wewe mtazamaji wetu ambaye uko nyumbani, basi kesho tuungane kwa pamoja katika viwanja vya parokia ya Pugu katika makaburi ya Pugu kwa ajili ya kumsindikiza mpendwa wetu Padri Scaccia kwenye makao yake ya milele huko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani. Hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Mimi ni Peter Kisoki, na aliyekuletea matangazo haya ambaye alikuwa nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Sote kwa pamoja tunakutakia wakati mwema na majukumu mema ya ujenzi wa taifa. Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.